Nataka niseme hivi kwamba tunaona Watanzania wamemaliza uchaguzi yao. Watanzania wamemaliza uchaguzi na ni uchaguzi ambao haujawahi fanyika katika nchi ya Tanzania. Uchaguzi aina hiyo haijawahi fanyika. Hakuna uchaguzi inaweza kuwa 100% perfect. But hii ya Tanzania, wengi hatukutarajia nchi ya Tanzania inaweza chukua mwelekeo kama huo. Kwa sababu 2005 voter turnout ilikuwa ule alishinda president 2005 Tanzania alishinda na 72%. Ule alishinda 2010 alishinda na 51%. Ule alishinda 2015 alishinda na 67%. Magufuli alishinda 2020 na 54%. Sasa tumeona kura Tanzania ambayo Samia Suluhu Hassan amepata 98%. 98%. Yani 31 million votes, almost 32 million ambayo Suluhu Hassan amepata. Na Magufuli alipata milioni 8, Lowassa akapata milioni 6. Lakini Suluhu Hassan amepata kura milioni 31. Na katika miji mikuu zilikuwa sehemu za upinzani, Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, hizo zote zilikuwa ngome za upinzani. Na katika hizo sehemu hakukuwa na kura. Katika sehemu ambazo kuna kura mingi, sehemu ambazo zilikuwa za upinzani. Kwa hivyo Suluhu Hassan alikuwa anapingana na nani? Alikuwa anajipinga mwenyewe kwa hiyo uchaguzi. Anatuambia alikuwa na wapinzani 16. Hawa wapinzani ambao Suluhu Hassan alikuwa nao walikuwa wote vikaragosi wake, yaani tunaita puppets ama decoy presidential candidates. Ni kama hapa Kenya Ruto achukue Oscar Sudi, achukue Ichung'wah, achukue Murkomen, Cherargei, awatuma awaambie simameni munipinge. Ni kama uchaguzi ambayo ilifanyika Kenya, repeat election 2017, ambayo Rais Uhuru alipata asilimia 28, 98%. Kwa sababu Uhuru hakuwa na mpinzani kwa ballot. Kwa sababu Raila alisusia hiyo uchaguzi. Kwa hivyo Uhuru akabaki na watu kama Ekuru Aukot na wengine. Ndio uchaguzi ambaye umefanyika Tanzania, kwa sababu mpinzani mkuu ule ambaye watu walikuwa wanataka achaguliwe kama rais, Tundu Lissu, aliwekwa ndani, aliwekwa jela. Yule ambaye angekuwa rais wa Tanzania saa hii kama angekuwa kwa ballot na kama uchaguzi ingefanyika Tanzania. Kama uchaguzi ingefanyika Tanzania, yule ambaye angekuwa rais saa hii ni Tundu Lissu, sio Suluhu Hassan. Suluhu Hassan hangeshinda uchaguzi ya Tanzania. Na tunaona ile mambo ambayo Suluhu Hassan amefanya Tanzania, mambo ambayo tunaita kwa Kiingereza unprecedented, yani hajawahi fanyika, very unprecedented. Watu wameuawa kwa wingi, watu wametendewa dhuluma. Hakujawahi kuwa katika nchi ya Tanzania mambo ya utekaji nyara. Ni jambo jipya ambalo Suluhu Hassan ameingiza Tanzania. Hakujawahi kuwa Tanzania na mambo ya kuua watu kiholela, kuwapiga watu marisasi kiholela, kupiga watu marisasi kiholela, kufuata watu mpaka wale wameenda hospitalini na majeraha, wameenda kutafuta matibabu, wanafuatwa hospitalini, wanatolewa, wanauawa ili kuharibu ushahidi na miili zao zinapotezwa.
Idadi ya watu ambao wameuawa Tanzania chini ya giza, kwa sababu hakukuwa na internet, hakukuwa na media. There was internet blackout and media blackout. Katika hiyo giza watu ambao wameuawa Tanzania ni wengi, na tutakuja jua idadi kamili. Tutakuja jua idadi kamili. Ni wengi sana. Watu wameuawa wengi. Na nimesikia Suluhu Hassan akisema kwamba wale watu ambao walienda kuleta fujo Tanzania sio wa Tanzania, ni watu wa nchi jirani. Tunataka tuambie ni nchi jirani gani ambayo watu walitoka wakaenda kuandamana kule Tanzania. Unajua, anajaribu kufunika maovu ambayo amefanya. Anajaribu kufunika mauaji ambayo ametekeleza kwa kusema kwamba watu kutoka nchi jirani. Hakuna mwendazimu anaweza toka nchi jirani aenda andamane katika nchi jirani ambaye yeye hana interest. Wakenya wako na interest gani kule Tanzania? Wa Uganda wako na interest gani kule Tanzania? Ile kitu Suluhu Hassan inafaa kubali ni kwamba hiki kizazi cha Gen Z kiko ulimwengu mzima. Kuna kizazi cha Gen Z Kenya, kuna kizazi cha Gen Z Tanzania, kuna kizazi cha Gen Z Uganda, Rwanda, Marekani, ulimwengu mzima kuna kizazi cha Gen Z. Na hiki kizazi ni kizazi ambacho kimefunguka macho kila mahali, na ni watu ambao wanadai kwamba wanataka wajue their future. They are fighting for their future. The Gen Z generation all over the world, not in Tanzania or Kenya or Uganda alone. The Gen Z generation all over the world are fighting for economic freedom, economic liberation. So huyu mama huyu anajiita Suluhu Hassan awache kudanganya ulimwengu ati kuna watu wametoka nchi jirani wameenda kuandamana kule Tanzania. Hiyo mambo ambayo anasema ni mambo ambayo ya kutaka kufunika maovu ambayo ametenda. Yaani ile maovu tunaita katika Kiingereza genocide. Genocide ambayo yeye Suluhu Hassan ametekeleza katika nchi ya Tanzania. Genocide. The massacre of young people. Massacre of young people. Haikuhitajika kufanyika hivyo. It was very unnecessary. Lakini Suluhu Hassan amejitokeza kama dikteta mbaya sana ambaye anapenda kumwaga damu. Dikteta mbaya sana ambaye anapenda kumwaga damu. Na mimi nataka niulize, kuna maana gani ya uchaguzi? What is the purpose of elections? Kuna maana gani ya uchaguzi? Kama uchaguzi inafaa ipatie watu nafasi ya kubadilisha uongozi mbaya. Uchaguzi inafaa ikuwe njia ya amani ya kubadilisha uongozi ambaye ni mbaya. So kama imefika mahali kwamba watu hawezi badilisha uongozi kupitia kwa njia ya uchaguzi, ni ngumu. Kama imefika mahali, then watu watafanya nini? What will people do? Ukiangalia nchi ambazo zimepitia misururu ya military coup, kama nchi ya Burkina Faso ambayo kulikuwa na military coup, Ibrahim Traore akachukua uongozi kwa njia ya bunduki. Hakukuwa na tone la damu lilianguka katika nchi ya Burkina Faso, na kulikuwa na military coup na Ibrahim Traore akachukua uongozi kupitia kwa bunduki, Ibrahim Traore wa Burkina Faso. Lakini there was no drop of blood in Burkina Faso in the military coup. In the military coup in Burkina Faso there was no drop of blood, ili Ibrahim Traore achukue uongozi. Sasa mbona military coup siku hizi military coup iko peaceful na uchaguzi Ambayo inafaa ikuwe peaceful, njia ya kubadilisha uongozi peacefully kidemokrasia, uchaguzi, ndio damu inamwagika. Mbona hivyo? Mbona military coup siku hizi ni peaceful? Watu wakichukua uongozi kupitia kwa military coup ni peaceful, lakini kubadilisha uongozi kupitia kwa njia ya kura kuna umwagikaji wa damu. Angalia kule Sudan, kuna genocide inaendelea Sudan. Kuna genocide inaendelea Sudan. Hii militia group ambayo inajiita RFS ambayo Rais Ruto aliwahost hapa Kenya wakati mwingine, wanaua watu. Kuna genocide inaendelea kule Congo. Alafu wa Tanzania wameuawa. Tunajua kuna uchaguzi inakuja Uganda mwaka ujao wa 2026. Kuna uchaguzi unakuja Uganda, na sisi wote tunajua vile itakuwa, kwa sababu huyu mtu ambaye anaitwa Museveni atataka akalie kimabavu, atataka kubadilisha will ya Watanzania. Na tunajua kuna uchaguzi inakuja hapa Kenya mwaka wa 2027, na kuna watu watajaribu kufanya ukora katika hiyo uchaguzi ili kubadilisha maoni ya watu, overturning the will of the people. Kuna uchaguzi inakuja hapa Kenya mwaka 2027. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba yale mambo ambayo yanafanyika katika uchaguzi, na ningependa kusema hapa Kenya, hii IEBC ambayo tuko nayo inafaa 2027 wasichome nchi yetu. IEBC ambayo tuko nayo sasa hivi, kwa sababu ukiangalia yale yamefanyika kule Tanzania, na Watanzania tunaonanga ni waoga, huwa tunawaita waoga, na umefanya mambo kama ile wamefanya. Sasa hebu fikiria ukijaribu kuiba uchaguzi ya Kenya 2027 kutakuwa aje? Kama waoga wa Tanzania wamefanya zile vitu wamefanya, hapa Kenya ukijaribu kuiba uchaguzi ya 2027 itakuwa aje? Utakuwa umechoma nchi yetu, utakuwa umeharibu nchi yetu. Ukijaribu kuiba uchaguzi ya Kenya utakuwa umeharibu nchi, umechoma nchi. IEBC ambayo tuko naye sasa hapa Kenya, wafanye lolote wawezalo, they should do whatever it takes ili ku make sure uchaguzi ambao unakuja 2027 ni uchaguzi wa uhuru na haki na ukweli, free, fair and credible. Free, fair and credible. Kusipatikane kwamba kuna ukora imeendelea katika kura ya 2027, kwa sababu hiyo itachoma nchi ya Kenya, itaharibu nchi yetu, itaharibu amani yetu, na sisi tunataka tuishi kwa amani. Hatutaki uchaguzi ichome nchi ya Kenya, hatutaki uchaguzi ichome nchi ya Kenya. Na nilisikia Rais Ruto akimtumia Suluhu Hassan pongezi, congratulations, akasema on behalf of the government of Kenya and on behalf of the people of Kenya, I wish to congratulate you on your election as the President of the Republic of Tanzania. Mimi ningependa kusema kwamba ile pongezi ambayo Rais Ruto alitumia Suluhu Hassan sio pongezi ya Wakenya, ni pongezi yake binafsi. Wakenya hatuwezi pongeza mtu ambaye amemwaga damu. Hatuwezi pongeza mtu kwa kumwaga damu. Hatuwezi pongeza mtu kwa mauaji. Wakenya sisi sio wauaji, na hatuwezi pongeza mtu ambaye ameua watu. Kwa hivyo ile ambayo Ruto aliongea, ile pongezi ilikuwa pongezi yake binafsi, haikuwa pongezi ambayo inawakilisha maoni ya Wakenya. Haikuwa pongezi ambayo inawakilisha maoni ya Wakenya. Na nikaona katika hiyo statement pia amesema Kenya and Tanzania have had historical ties. Yaani kwamba Kenya na Tanzania tumekuwa na uhusiano wa kihistoria. Hatujawahi, ile ningependa kusema hatujawahi kuwa na uhusiano katika mauaji.
Hatujawahi kuwa na uhusiano na Tanzania, uhusiano wa mauaji, uhusiano wa umwagikaji wa damu. Hatujawahi kuwa na uhusiano kama hiyo, hatujawahi. Kwa hiyo mimi nataka nimalize kwa kusema kwamba hii revolution ambayo inaendelea hapa Afrika na ulimwenguni ni revolution ya kizazi kipya, na lazima wale ambao wanaongoza zaidi zaidi heads of states wa Afrika, mapresident wa Afrika waweze kukubali kwamba muda umefika ambao Waafrika wanataka kujikomboa kutoka kwa dictatorship. Muda umefika ambao Waafrika wanataka kujikomboa kutoka kwa dictatorship. Muda umefika ambao Waafrika wanataka kujikomboa kutoka kwa slavery. Muda imefika ambayo Waafrika wanataka ile kitu tunaita economic liberation, uhuru wa kiuchumi. Kwa sababu ukiangalia nchi za Afrika zote hakuna uhuru wa kiuchumi, hakuna uhuru wa kiuchumi, kwa sababu Waafrika wengi wanaishi, tunaambiwa kwamba Africa is the richest continent in the world and it is also the poorest continent in the world. Yani the most poorest people in the world wanapatikana Africa. Yet Africa ndio iko na minerals zote za ulimwengu. Gold, diamond, copper, uranium, zote zinapatikana Afrika. Na Afrika ndio nchi maskini kabisa. Afrika ndio nchi maskini kabisa. Ndio Afrika ndio continent maskini sana ulimwenguni. Kwa sababu ya viongozi ambao tuko nao wanajilimbikizia mali, self preservation, na wanapora pesa katika nchi zao na kuweka katika mataifa ya nje. Kuna watu wanapora pesa hapa Kenya, wanawekeza katika nchi za nje, wanawekeza Dubai, pesa wameweka Swiss Bank. Kuna watu wameiba pesa Uganda, wanaweka katika nchi za nje. Kuna watu wanaiba pesa Tanzania na kila mahali wanaweka katika nchi za nje. Uporaji ndio unafanya Waafrika wanakuwa maskini, uporaji. Kwa hivyo namaliza nikisema kwamba hii mtindo wa Afrika kujikomboa, particularly zaidi zaidi kizazi cha Gen Z, kizazi cha Gen Z, kizazi ambacho kinasema kwamba mumedanganya wazazi wetu miaka mingi, sisi hamtatudanganya. Lazima hawa dictators, madespots wa Afrika wakubali kwamba muda wao katika uongozi imeisha. Kule Kongo kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Mobutu Sese Seko. Mobutu Sese Seko alichukua uongozi mwaka wa 1965 na akakuwa dikteta mpaka akabadilisha nchi, akabadilisha jina ya nchi akaita Zaire, yeah? Mpaka alikuwa tajiri kushinda nchi yake. Alikuwa amejilimbikizia mali, alikuwa na pesa mingi kushinda pesa ya nchi yake. Alikuwa dikteta mbaya, alikuwa anahangaisha wapinzani wake, anawaua, na wafuasi wa upinzani anawaua. Alipotolewa kwa uongozi, baadaye alikufa kama mbwa kule Morocco, Rabat, na akazikwa kama mbwa, na hiyo pesa yote alikuwa ameiba akaiwacha. Kwa hivyo hao wa Afrika, viongozi wa Afrika ni lazima wajue kwamba their time is up. All dictators of Africa, all despots ambao kazi yao ni kuiba mali ya umma, wajue kwamba their time is up. The spirit of Raila Amolo Odinga The spirit of resistance is going to sweep Africa. It will sweep Uganda, it will sweep Kenya, it will sweep Tanzania, it will sweep the entire continent of Africa. The spirit of resistance of Raila Amolo Odinga. Asanteni.